Kuhusu tutatumia tabia za usawa za kugawa na kuzidisha kusuluhisha milinganyo. Na tuseme kuna A ni sawa na B, A ni sawa na B. Haya, kuna A hapa na B. Tuseme nigawe na K hapa. Nafaa kufanya nini upande mwingine? Nafaa kugawa na K pia upande mwingine. Ili nini ifanyike? Ili ziwe sawa. Ili ziwe sawa. Kwa sababu nikigawa na K na hizi ziko sawa upande huu pekee, haitakuwa sawa, itaacha kuwa sawa. Ukifanya kitu kimoja upande mmoja, lazima ufanye kitu hicho upande huu mwingine. Kwa hivyo A tuandike zidisha K ni iko na usawa na B zidisha K. Kwa hivyo ni tabia ya usawa ya hii ya juu ni ya kugawa, hii ya chini ya kuzidisha. Hapa tunaambiwa suluhisha, tumeambiwa tumia tabia ya usawa ya kugawa. Kuna 15 ba ni 90. Kuna hasi 25 z ni 6.25. Haya, 3, kuna hasi 8x ni hasi 72. 4, kuna hasi 2y ni 0. 5, 7a ni 0. Haya, 15 ba ni 90. Kwa hivyo utaandika ni 15 ba ni 90 tena. Gawa 15 gawa 15. Ni kwa nini? Ukifanya kitu kimoja upande mmoja lazima ufanye upande mwingine. Hii gawa hii 15 gawa 90 itakuwa ni 6. Gawa na 15 moja, gawa na 15 6. Au unaweza sema gawa na 5 3. Gawa na 5, gawa na 5 itakuwa ni 16. Maana gawa na 5 hii itakuwa ni 18. Itakuwa ni 18 na 3. 3 gawa hivyo. Imeeleweka. Hasi 25 z ni 6.25. Utagawa hasi 25 gawa hasi 25. Kwa hivyo hii tumegawa na hii. Hii inaweza andikwaje tena? Inaweza andikwa hivi: 6 2 5 gawa 100 zidisha. Hapa andika ni kama kuna moja hasi 25. Au hasi moja, hii inaweza andikwa, unaweza andika hasi hapa juu, lakini andika hasi kwa moja hizi. Gawa na 25 moja. Gawa na 25 itakuwa ni 25. Ndio, ni 25. Kwa hivyo sasa hapa itabaki nini? Itabaki hasi, kwa sababu hii nambari ilikuwa hasi ikiwa yote. Hasi hii gawa hii 0.25. Hiyo ndo. Kwa hivyo z ni 0 hasi 0.25. Hii ndo jibu. Haya, acha tuendelee. Hasi 8x hasi 72 gawa na 8 gawa na 8 upande zote mbili. Tumetoa hii hasi na hii. Haya, itakuwa ni x ni 9. Haya, hasi 2y ni 0. Gawa na hasi 2, gawa na hasi 2. Jibu itakuwa ni 0 gawa nambari yoyote ni 0. Niandike, acha niandike 7a ni 0. Gawa na 7 gawa na 7. A ni e gawa e. A basi ni 0. Haya, hapa wacha tuendelee. Suluhisha ukitumia tabia ya kuzidisha. Suluhisha ukitumia tabia ya usawa ya Kuzidisha. Haya, hapa ya kwanza kuna z juu ya 3 ni 30. Ya pili, x juu ya 4 ni hasi 16. Tatu, hasi 5 ni b juu ya 12, hasi 12. Haya, wacha tuanze na hizi. Nitaandika e tena hapa. Upande huu nataka kutoa hii hapa chini, nitazidisha na 3. Nitazidisha na 3. Itakuwa ni hii ni hii, kwa hivyo ni 90. Kwa hivyo z ni 90. Haya, hapa ndaandika x gawa 4 ni hasi 16. Kwa hivyo hapa ndazidisha na 4, upande huu nazidisha na 4, upande huu mwingine. Gawa na 4, gawa na 4. X basi itakuwa ni nini? Hasi 64. Hii ndio jibu. Hasi 5 ni b juu ya hasi 12. Zidisha na hasi 12, zidisha na hasi 12. Hasi zidisha hasi itakuwa ni nini? Hii imetolewa upande huu, imetolewa upande huu. Itakuwa ni 60. 60 ni b. Lakini andika jibu hivi, b ni 60. Haya, hapa swali ya 4. 5 juu ya 6 ya au y itakuwa ni 2 juu ya 5, iko na usawa na 2 juu ya 5. 5 hasi 1 juu ya 4 a ni 1 juu ya 8. Haya, hapa utarudia uiandike tena. 5 juu ya 6 y ni 2 juu ya 5. Zidisha na 5 juu ya 2, zidisha na hapa utazidisha na 6 juu ya 5. Kwa nini utatumia kinyume kizidishi ili utoe hii yote mara moja? Tumia kinyume kizidishi. Alafu kwa sababu nimezidisha na 6 juu ya 5 upande huu, lazima nizidishe 6 juu ya 5 upande huu mwingine. Haya, gawa na 5 moja, gawa na 5 moja, gawa na 6 moja, gawa na 6 moja. Hapa nimebaki na ya ni 2 gawa 5 zidisha 6 juu ya 5. Itakuwa ni hii ni 18 juu ya 25. Haya. Wacha tuendelee. Hapa ni hasi 1 juu ya 4, a ni 1 juu ya 8. Ile kitu tutafanya ni tutazidisha na kinyume zidishi cha hii. Itakuwa ni hasi 4 juu ya 1. Alafu ukizidisha na hasi 4 juu ya 1 upande huu, unazidisha na hasi 4 juu ya 1 upande mwingine. Gawa na hii, gawa na hii. Hizi zikizidisha, itakuwa ni 1 1. Hizi zikizidishana itakuwa tu ni 1. Kwa hivyo a ni 1 juu ya 8 zidisha hasi 4 juu ya 1. Itakuwa ni kabla uzidishe unazigawa, gawa na 4 2, gawa na 4 1. Haya, itakuwa ni hasi 1 juu ya 2. Na hii ndio itakuwa ni jibu. Acha tuendelee. Tunaambiwa suluhisha. Hapa kuna swali. Suluhisha. Wanaweza sema suluhisha, suluhisha au tatua. Tatua. Suluhisha au tatua. Ya kwanza 2x toa 5x ongeza 8x ni 75 toa 24. Haya, kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kuandika hizi zote pamoja, lakini ile kitu nafanya ni nitaweka zile chanya pamoja alafu hasi niweke mwisho. Kwa hivyo 2x ongeza 8x toa 5x ni 75 toa 24. Haya, hapa 10x toa 5x itakuwa ni hii toa hii 1 5 51. Haya, itakuwa ni 5x ni 51. Haya, sasa hapo utagawa na 5, gawa na 5 ili x ibaki peke yake. Kwa hivyo x itakuwa ni nini? X itakuwa ni 51 juu ya 5. Haya, unaweza badilisha iwe desimali. Hapa ndazidisha na 20, zidisha na 20. Zidisha na 20 itakuwa ni 100 Nazidisha hapa na 20 itakuwa ni 2 1 0. Aya, itakuwa ni hivyo. Sasa itakuwa ni utaiandikaje? Hata tungezidisha tu na ningezidisha tu na 2 sio 100. Lakini hapa x basi ni 10.2. Hii ndio jibu. Unaweza andika hivi, unaweza andika hivi. Aya, 2 6 ba toa 9 ba toa 2 ba ni hasi 49 ongeza 14. Aya, 6 ba hapa tukiambiwa hii toa hii, tunaongeza hizi mbili pamoja na tunaweka alama inayofanana. Hasi 14, 12, 11 ba. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni hasi kwa sababu hii nambari ndio kubwa. Itakuwa ni 35. Aya, hapa itakuwa ni nini? Hii ndio nambari kubwa. Utaandika hasi 5 ba ni hasi 35. Aya, gawa na hasi 5, gawa na hasi 5. Ba ni igawe 7, igawe itakuwa ni 7. Kwa hivyo ba ni nini? Ba ni 7. Tuendelee. 3 hasi 27 toa 5 ni 3 y au ya, vile ambavyo inatamkwa kwa Kiswahili. Haya, itakuwa ni hasi 32 kwa sababu hii tunaendelea na kuendelea upande huu ni hasi 3. Acha tuandike hii yote kwanza. Nitaandika 3 ongeza 5 toa 6 itakuwa ni nini? Hasi 32 ni 8 y au ya toa 6 ya au y, na itakuwa ni hasi 32 ni 2y. Haya hapa gawa na 2, gawa na 2 itakuwa ni nini? Hii itakuwa ni 16, hasi 16. Hiyo ndio jibu. Tuendelee. 4 11 gawa 15 z toa 5 juu ya 6 z itakuwa ni 40 toa 4. Haya, hapa kitu cha kwanza ni kupata nambari ambayo inaweza tumika kwa hizi mbili. Tunafaa kupata kigao kidogo cha shirika, kigao kidogo cha shirika, kwa sababu hizi ni namba sehemu, ni namba sehemu. Naweza andika 15 na 6, lakini wacha nitumie njia nyingine. Naandika 6 15. Hapa itakuwa ni 2 3. Hapa itakuwa ni 3 5. Haya, kwa hivyo hapa ni nini imefanyika? Taandika hivi, taandika 6 15. Naandika 2 3, naandika 3 5. 2 zidisha 3 zidisha 5. Itakuwa ni 30. Hii hatuwezi rudia. Uwezi andika 3 hapa alafu andika 3 hapa kando. Unafaa kuzidisha zikiwa hivi. 2 alafu 3 5. Hivyo. Kwa hivyo hii itabadilika iwe 30. Toa 30. Haya. Sasa ile kitu tutafanya ni hapa tumefanya nini ili ifikie 30? Tumezidisha na 2. Zidisha ya juu na 2. 22. Hapa tufanya nini? Zidisha na 5. Kwa hivyo hii zidisha ya juu na 5 itakuwa ni 25. Haya, 40 toa 4 itakuwa ni 36. Haya, hapo utaandikaje? Utaandika, unaweza andika hivi hata. Kwa sababu hizi zinafanana sasa, unaweza andika hii toa 25 alafu hii yote ni z. Haya, hapa itakuwa ni hasi 3 juu ya 30 ni 36. Haya, gawa na 3 1, gawa na 3 10. Itakuwa ni hasi 1 juu ya 10 z ni 36. Sasa tapeleka hii 10 upande huu mwingine, zidisha na hasi 10 juu ya 1.
Hapa zidisha na hasi 10 juu ya 1. Haya, E, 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 E. Z itakuwa ni 36 zidisha hasi 10. Z itakuwa ni hasi 360. Hii ndio jibu. Haya, hapa tutaenda kwa swali ya 5. 0.0 a, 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 0.04 a itakuwa ni ongeza 0.1. Tunaambiwa 0.1 a na hii ni 1 ongeza 0.96. Haya, hizi tuongeze mbili, zikiwa mbili hivyo itakuwa ni 0.14. Kwa hivyo 0.14 a, hizi ongeza zikiwa mbili, 1.96. Kwa hivyo hizi ziko sawa, tunaambiwa hivyo. 0.14 a ni 0.96. Hii unaweza andikaje tena? 14 juu ya 100 a ni 196 juu ya 100. Zidishana kinyume kizidishi ili utoe hii yote. Zidishana kinyume kizidishi ili utoe hizi zote. Itakuwa ni 1. 14 gawa 14, 14 gawa 14, 100 gawa 100, 100 gawa 100. Itabaki 1 1 1 1. Aya. Itakuwa ni hii gawa 14 gawa 14 1. Gawa 14 hapa itakuwa ni 14. Kwa hivyo a ni 14. Hiyo ndio jibu. Wacha tuendelee. Tumemalizia. Tumalizia hapo. Tumalizia hapo, asanteni.